Hapana, nakwambia ndeni yangu ulipe. Hey, ndawa ya ndeni ni kulipa, sio kupiga simu. We kata simu unitumie pesa yangu. Ukituma pesa yangu sasa unaweza nipigia. Sasa ukinipigia achana nayo, njuu sitachukua. Umekaa na ndeni yangu mwaka mzima, kwani unaifanyia anniversary?
Hakuna mahali pengine ungepigia hiyo simu?
Nyamaza madam, relax. We endelea kufua.
Unanipigia kelele.
Sasa sikiza. Hapana, tuma pesa. Sawa. Madam, sasa siwezi ongea na simu in peace.
Hii compound yote hapa ndo umeona unaweza pigia simu.
Madam, nimeongea, nimezunguka hii compound yote na unajua vizuri kila siku nikipiga simu na kaanga kwa hii kiti, si unajua hivyo? Na kaanga kwa hii mawe.
Andika jina yako hapo basi.
Nitaandika madam hapo patakuwa panaitwa Baite Street. Ndo utakuwa hautakuwa unafulia hapa juu hapa nimezoea kukaa hapa nikipiga simu. Juu hapa siwezi patwa na mood swing. Siwezi patwa na mood swing nikiwa na nini hapa. Unajua mtu amenikasirisha hapa na unataka kunikasirisha zaidi.
Sasa mimi hizo hasira zako usiniletee.
Sasa madam, acha nikwambie. Unaona venye unafua nguo hapa na bidii? Ingekuwa ulisoma na bidii hivyo, sasa ungekuwa unafanya kazi Spain.
Matusi?
Lakini ona sasa kitu yenye uko karibu nao na Spain ni pen. Juu hiyo S ni silent. Hebu endelea kufua.
Matusi tu.
Matusi gani madam? Sasa hata kuongea ukweli ni shinda kwa hii ploti. Njuu nilikwambia ukuja kwangu jinsi ulivyo. Ukakataa. Ukaendea kale kajamaa kafupi. Alafu madam, juu unaona hizi nguo zote ni chafu sana. Unajua ni kwa nini? Njuu huyo bwana wako ni kandogo kafupi. Sasa hata kakipigwa na vumbi, vumbi inashika nguo zote. From bottom to the top. Unajua hivyo madam?
Hapana.
Nilikwambia utafute mtu mrefu juu sasa vumbi haiwezi fika juu. Ukakataa madam.
Hiyo urefu inakusaidianga aje?
Ona sasa huyu mtu bado hata hajatuma pesa.
Na uko na deni yangu Vinnie.
Madam, sasa njoo niko na ndeni yako utakuwa unahitaji kila mahali. Naitisha ndeni hapa ndio nikulipe. Na wewe hautaki. Madam, sasa acha nikwambie ile kiatu imeanikwa pale ni ya bwana yako.
Nilimnunulia Christmas.
Madam, hiyo kiatu ni kubwa. Hiyo kiatu ni kubwa.
Si ndio mzuri ya grow nayo.
Hata ukiamka madam uamue kuhama, unaweza pack vitu kwa hiyo kiatu.
Oh Lord.
Juu ni oversize, nashindwa mbona mlinunua size kubwa hivyo? Ulikuwa unataka kucompensate juu ulinunua na pesa mingi ama? Juu sasa madam, hiyo kiatu watoto wanaweza chezea huko ndani juu ni kubwa. Si uendelee kufua madam?
Vinnie, si uende.
Endelea kufua tuone kama utafua ndafu. Acha nione kama huyu mtu anatuma hiyo pesa. Juu watu wengine hawasikiangi hata. Madam, naona hata unanifukuza. Na ukiachwa uniambie.
Ah.
Bado nangojanga.